E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive interview kutoka sehemu mbalimbali, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mchungaji Hananja, baba yetu wa kiroho, ambaye siku zote vijana tunapona kwa maneno yake ambayo yanatusaidia tuweze kujengeka kiafya na kiakili, lakini pia kiroho zaidi. Leo nimeamua kumtembelea nyumbani kwake kwa ajili tu ya kupata mawili matatu, ili tu baadhi ya mashabiki waweze kufahamu ni nini ambacho kimejiri kwa mwaka 2024. Tupo na mchungaji wetu. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, habari yako?
Maisha mazuri tu.
Unapokeaje mwaka 2024, mwaka mpya?
Mwaka sio shida, yule anayepokea tu maandalizi yake. Kama maandalizi mazuri, miaka iko vile vile. Maandalizi mabaya, miaka itapita, utahesabu kama unahesabu fedha, lakini hakuna utakachofanikiwa. Kwa hiyo shida sio mwaka. Mungu hawezi kuumba mwaka wenye laana au mwaka mbaya, na miaka wameweka wanadamu. Mungu aliumba wanadamu na dunia. Kwa hiyo mambo yako vile vile tu. Na wengine wanasema usiadhimishe mwaka huo, sio wa kwako. Unapata tabu ya bure tu. Hayo mambo wameweka watu. Umeadhimisha, hujaadhimisha, haipunguzi chochote wala haiongezi chochote. Yaani hata mwaka vile mshangilie, msiposhangilia mwaka unabaki pale pale. Sasa mwaka wenyewe hausikii. Ushasikia mwaka unasema nipigieni makofi. Ni mipango ya wanadamu, taratibu za wanadamu. Mungu amewaweka wanadamu wanafanya mambo ya akili ya kufanya kitu rasmi. Kuna sikukuu rasmi na wanaiweka siku moja kuwa siku ya wanawake, siku ya wanaume. Lakini hicho kitu kinachoitwa si mwanamke nini, hata msipoweka sikukuu mwanadamu yupo. Huo mwaka mmeushangilia, msiposhangilia upo. Mtu anatoa misuri bure tu. Mnashangilia mwaka, wakati mwingine sio dini yenu. Yaani anapata tabu tu ujue. Mmeshangilia usiposhangilia upo. Walio mahospitali wanashangilia mwaka. Mbona mwaka upo pale pale? Wa ICU utashangilia mwaka? Sasa mwaka mbona haugomi kwamba kuna mtu yuko ICU anishangilie? Haya ni mipango ya wanadamu, wanaamua tarehe hii iwe pengine Christmas, hata kama sio yenyewe. Mungu ametupa akili. Tarehe hii tushangilie mwaka mpya. Pengine sio mpya, watu wameweka tu tarehe, pengine sio mpya. Kwa hiyo mwaka sio shida. Wale wanaoingia kwenye mwaka wanadamu ndio wanaweza wakautengeneza kwa maisha yao mazuri au sio mazuri wenyewe. Lakini tumshukuru Mungu kwamba wenzetu wengine wamepata majanga, tuwape pole viongozi wa nchi hii, kama kule Kateshi tuwahurumie sana. Wengine mwaka 2024 hawakuingia, wamefariki mapema, wamepoteza wake zao, waume zao, watoto wao, ni maumivu makubwa sana. Lakini wasonge mbele. Mwaka 2024 uwe mwaka wa nyimbo, wa shangwe. Anaandika Nabii Isaya kwenye sura ya 26 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, siku ile wimbo utaimbwa katika Yuda. Ameweka kauli mbiu yangu mwaka uwe mwaka wa nyimbo, mwaka wa shangwe, sio mwaka wa huzuni na kujuta. Kujuta na huzuni viondoke. Lakini sio mwaka utakaotengeneza hivyo. Wale walioingia kwenye mwaka wanadamu watengeneze mwaka wa shangwe na mwaka wa nyimbo wa kumtukuza Mungu na maisha ya furaha na amani, maisha ya kufanikiwa kwa ninyi vijana. Lakini lazima wajitume. Na mimi nauona mwaka mzuri tu. Maisha yakiwa mazuri, mwaka mzuri. Maisha yakiwa mabaya, ateje miaka 10. Uko pale pale maumivu tu. No. Tena utajuta kwa nini miaka inakuja. Utatamani uondoke mapema mbinguni. Kijana na kiti chako bado hakipo, hakijatengenezwa. Kwa hiyo tujiandae tu, maisha maandalizi.
Wanasema kwamba 2023 ulikuwa ni mwaka ambao haujagawanyika, kwa maana kwamba kama mafanikio yalikuwa ni machache sana, lakini 2024 watu wengi wanasema ni mwaka ambao umegawanyika. Watu wanagawanya kwa mbili kwamba ni mwaka ambao unagawanyika, kwamba hata mafanikio au riziki zitaongezeka. Wewe kwako kama mchungaji imekaaje hii? Unasikiaga kwamba watu wanasema mwaka hujagawanyika, sidhani kama hapo mengine
Ni kucheza tu na hisia, ni kucheza na namba, ni changamoto ya afya ya akili. Mnacheza na namba? Mwaka unaopachika namba ndio ufanikiwe. Fanya kazi, jitume. Hiyo ni hisia tu, ni watu kutaka majibu rahisi kwa maswali magumu ya maisha. Na anataka majibu rahisi kweli huyo. Mwaka huu hatukufanikiwa kwa sababu haujagawanyika, na mtu anaridhika. Haoni kwa nini sikufanikiwa, hatafuti chanzo cha changamoto ya kutofanikiwa kwake. Watu wanamletea majibu rahisi tu sana na anawaamini ujue. Kuna watu wanauliza hata ndoto aliota kwa mtu. Unauliza ndoto kwa mtu. Yaani akutafsirie ndoto ndio nini sasa? Yaani mambo ya hovyo kabisa. Anauliza mwaka huu vipi, umegawanyika au hujagawanyika? Kutafuta majibu rahisi kwa maswali magumu ya maisha.
Na huo ndio uvivu, na huo ndio unyonge sana. Huko kuchanganyikiwa ujue. Badala ya kutafuta chanzo, pengine chanzo ni mimi mwenyewe, sikufanya mipango yangu vizuri au kuna kikwazo kimezuia, nitafanyaje sasa mwaka unaofuata? Unatafuta namba. Namba ndio zitakufanikisha namba. Pachika namba nyingine unazotaka. Na huwezi kufanikiwa kama hujatafuta chanzo cha kutofanikiwa kwetu. Kuna vizuizi vya wanadamu. Kuna mipango haikuenda vizuri. Kuna roho ya umaskini wakati unajitengenezea mwenyewe. Unakopa gari bovu, kila wakati unatengeneza. Hela yote inaishia kwenye gari bovu. Na wewe uonekane una gari. Unaona? Sasa mipango, majaribu mengine unajiingiza mwenyewe ujue. Kwa hiyo mimi sifikirii habari ya namba hiyo mazingaombwe 2 jumlisha 2 si ngapi? Hayo mazingaombwe. Mimi ninachofikiria nimefail au sikufanikiwa, lazima nitafute chanzo cha kutofanikiwa kwangu. Sitafute vinamba mimi. Mtu hawezi kuniletea vinamba. Kwa nini sasa usirekebishe kama unajua namba hiyo ina tatizo? Itengeneze we namba nyingine tufanikiwe. Unabaki vile vile, maana yake umefeli hata unasema. Kama wewe unasema namba inakushinda kuibadilisha ili tufanikiwe, kuna faida gani sasa? Kueleza kushindwa, unanieleza kushindwa? Mimi nataka unieleze kufanikiwa. Hii namba haigawanyiki. Tunafanyaje ili tutii tufanikiwe? Sasa unanieleza kufeli. Sitembei na mtu kama huyo anaeleza kutofanikiwa. Na yale saa zote stori zake ni za kushindwa. Hata kuolewa naye usiolewe naye. Ukikaa na mtu anasimulia kula bata na kushindwa tu, usikubali kuolewa naye na usikubali kumuoa. Tunahitaji watu washindi wenye moyo mkuu, wenye vifua tu waambie neno safari ya maisha. Vinamba namba hivyo ni ujinga tu. Kuna watu wanasoma hata mikono ya watu, viganja, ndio upuzi mtupu. Tungesoma viganja vya gavana wa benki kuu ndio tungepata hela. Tunasoma viganja vya mie mpakia kifusi, mfukia mfereji mimi kiganja changu kina nini hiki?
Wanakwambia ukiwa na alama fulani hivi kwenye mkono wako basi wewe una bahati ya hela.
Hisia. Hisia watu wote tunaenda kuzaliwa na baba huyo. Tuwe na alama hizo ujue. Nani anataka umaskini? Hisia za kijingajinga tu, maswali rahisi, majibu rahisi kwa maswali magumu. Na watu wavivu wanapenda sana. Wapelekee majibu rahisi sana kwa maswali. Wanahitaji faraja. Hawahitaji kutafuta changamoto imetokea wapi ili washinde, wanahitaji faraja, majibu ya faraja faraja. Hata makanisani kwetu majibu ya faraja faraja. Watu wanahitaji inawezekana kitovu, mimi yani kitovu mimi cha nini? Yaani Yesu ashindwe na kitovu, huyo Yesu yetu. Ukombozi wa viuno, tunakwenda kukatishwa viuno watu watu wazima ibadani. Majibu rahisi kabisa kwa maswali magumu sana. Kwenye makanisa ndio tumewatengeneza hivyo kweli watu. Majibu rahisi, inawezekana mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ana shida gani na mimi? Kila mtu amezaliwa kivyake. Biblia inasema kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Kama yeye ameharibu maisha, mimi siharibu maisha. Mungu hawezi kunipiga niwe nisifanikiwe kwa ajili ya yule mtu mzaliwa wa kwanza aliharibikiwa. Yaani maswali, majibu rahisi kwa maswali magumu. Na watu hapo, wewe ndio lango. Lango wapi bwana? Mimi ndugu zangu wote watano wamekufa, mimi nipo na sijafa. Mbona yule lango alivyokufa na mimi ningekufa? Mimi nipo, nimegoma kufa. Nasonga mbele mpaka nitafika miaka 80. Hati wewe ndio lango. Na watu unasikia kabisa wanasema mimi sijafanikiwa kwa sababu lango letu limeharibu. Wajibika wewe mwenyewe bwana. Kila mtu acheze kwenye namba yake, acheze mahali pake. Tusisingiziane, unanisingizia. Usinisingizie kwamba kutokana na mimi nimeharibu basi nawe uharibikiwe. Hakuna kitu kama hicho. Kwenye familia mnaweza kuzaliwa 10, wengine watafanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Safari ya maisha ina bahati, safari ya maisha ina mipango, safari ya maisha ina utaratibu ulivyokuwa na uwezo wa ufahamu na maarifa. Ndio safari ya maisha. Tusitafute maswali rahisi kwa majibu rahisi kwa maswali magumu ya maisha.
Kuna vijana wanasema kwamba mwaka huu utakuwa ni wangu. Kwa mfano kama ile nyimbo ya Harmonize, huu ni mwaka wangu. Wakasema kwamba mwaka huu 2023 sijafanikiwa, lakini mwaka huu lazima nifanikiwe. Lakini ukiangalia mipango yake, hana mipango mingine. Utafanikiwa vipi? Hana mipango. Akwambia kwa neema ya Mungu.
Hiyo ndio sasa unacheza bahati nasibu. Maisha ya bahati nasibu hayo. Ya kufanikiwa bila kitu cha kufanya, bila mipango, hakuna mafanikio. Dunia imeumba hivyo. Na Mungu ameweka utaratibu ili ufanikiwe, una jambo la kiroho, uwe na information, taarifa, uwe na knowledge, ufahamu, uwe na power. Power sio ya mwili tu, lakini uwe na ya kiuchumi pia, mtaji. Mtafuta mtaji hata kwa mikopo ili urudishe, ili ufanikiwe. Kama hakuna hivyo vitu, jambo la kiroho la kutunza fedha yako, hata kama unapata ndogo, unaenda kula bata, si unaenda kula nyau, huna mipango ya kuweka fedha.
Hata upate vipi hutakwenda. Lazima umche Mungu kwanza. Hata mipango yako ya fedha, ukijiingiza kwenye kuhonga honga utakuwa kama vikoba, unarudisha hela kila wakati. Sijala, sina bakuli, sina hiki, mtoto ada, si kodi ya nyumba, unalipa tu. Kwa hiyo kama hakuna hiyo mipango hiyo, hata ufanyeje, lazima uwe na umche Mungu, uwe na ufahamu, uwe na maarifa ya kutosha juu ya jambo unataka kufanya, lakini uwe na nguvu ya kufanya, uwe na ari, moyo. Alisemaga rais mmoja, nguvu mpya, kasi mpya, ari mpya. Waliyachukulia kama maneno ya kawaida. Hiyo ndio dira. Mtu ukifuata hiyo unafanikiwa. Kila jambo linakuwa jipya kwa nguvu, kwa ari, kwa moyo, kwa kasi, sio ulegevu. Mungu anabariki mkono utendao kazi kwa juhudi. Mungu abariki watu walegevu legevu, wavivu. Mvivu ni kama bawaba, Biblia imeandika kwa Mithali sura ya 26 mstari wa 14, kama vile bawaba igeukavyo mlangoni ndivyo alivyo mtu mvivu. Haya maneno maneno tu, unasikiza muziki. Mwenzio anaimba muziki anakatika pale anacheza. Hayuko kazini anateseka. Angalia mwili anavyoutesa Harmonize. Mwili unaona ule kama nyumba mwili. Unakuja hivi hivi ule. Wewe uko tu unasikiza ule wimbo basi sasa mwaka wangu, mimi mwaka wangu. Mwenzio anaimba mwaka wangu jasho linamtoka. Hayo shati tumbo wazi. Mwanadamu kuonyesha tumbo wazi sio mchezo, hela ngumu. Tumbo wazi mbele za watu. Wewe uko tumie Mie huu mwaka wangu tu nasikiliza wimbo tu.
Uwajibike.
Hey, umekwisha, utacheza wimbo na hela mfukoni huna. Mwisho utaimbwa.